Uwanjani tupo karibu sana na Wasafi.
Yeah. Siku ya leo kwangu ni siku nzuri na ni siku muhimu sana duniani na ni siku ambayo imetukutanisha. Yaani mpaka tumekutana hapa sisi wote ni watu ambao tunapendana yani. Yeah. Haijalishi wewe ni boyfriend au girlfriend. Mpaka tumekuja hapa sisi wote ni watu ambao tuna mapenzi ya kweli, tuna mapenzi ya dhati na tumekuja kusupport hichi ambacho kinachofanyika leo.
Sisi hatujamwona shemeji yetu vipi?
Yupo, lakini kwa leo amepata hudhuru kidogo. Yeah. Ila yupo na natumai yuko live anatizama hichi kitu anakiona.
Wanjala ni moja kati ya wadada ambao wameanza kutamba tangu kipindi cha magazeti. Tukahama tukaenda kwenye website www. Tukahama tupo kwenye Instagram na Facebook na WhatsApp. Bado moto ni ule ule, bado unaonekana wa moto kuanzia chini mpaka juu. Tupe siri.
Matunzo, kuijua thamani yako na kujitambua. Wasichana wengi unajua wapo ni warembo, ni wazuri, lakini hawajitambui, hawajui thamani yao na ndio maana wanafeli. Ukivitambua hivyo vitu basi we kila siku utakuwa uko sweet tu yani. Yeah.
Kuna watu tunaweza tukasema kwamba Wanjala ni wa kitambo, lakini wanasema mbona hatumkumbuki? Hebu wakumbushe moments chache tu, vitu vyako, enzi zako, unatingisha jiji la Fuendo star, wendo binti,
Siwezi kuwakumbusha hao watakuwa watoto wadogo, lakini kama angekuwa ni mtu mkubwa anajitambua lazima anitambue. Hao watoto wadogo naomba niachane nao. Mimi nadili na watu wazima wenzangu wanaonijua na wanaojua thamani yangu. Kwa sababu wao kama ni watoto, mimi natumai mama zao wanaweza kaeleza Wanjala ni nani. Yeah.
na balaa lako analijua.
Mama zao watawaambia na baba zao pia.
Umeanza kulisimamisha jiji kitambo,
Bon Town kitambo, Bon here here. Yes.
ila sijawahi kukuona ukiwa mtu wa kubadilisha badilisha mawazo. Tumeona kuna marafiki zako kibao walikuwaga team WCB, wakahama wakaenda Kondegang, wakarudi tena WCB. Wewe kwa nini umestick hapo hapo?
Kwanza mimi sina marafiki ambao walienda Kondegang wakarudi WCB. Mimi niko mimi kama mimi. Umenielewa? Mimi najitambua na najua nini kinaendelea. Mimi WCB forever yani. Umenielewa? Yani hii ni timu yangu. Ila napenda mziki mzuri. Naweza nikapenda mziki mzuri wa msanii yote Tanzania kwa sababu wapo wasanii wanaimba vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo mimi na support mziki mzuri. Lakini mimi timu yangu WCB forever. Hivyo yani.
Kwa hata kipindi kile rafiki yako Mashalavu anaondoka ile, wewe ulikuwa huumii chochote kile.
Mashalavu sio rafiki yangu, Mashalavu ni mdogo wangu. Kwa sababu Masha na mimi ni vitu viwili tofauti. Yule ni mdogo wangu, umeelewa? Alienda lakini mwisho wa siku alipoenda anajua kabisa kama alipotea. Lakini mwisho wa siku amerudi nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kizuri amekifanya. Yani ameona kabisa alipotea, kwa hiyo amerudi nyumbani, tumempokea na tuko naye. Na mambo yanaendelea, na mambo yanaenda kama kawa yani.
Mwanzoni ulikuwa unafikiria nini ulipokuwa unasikiliza kwamba bwana Zuchu na Diamond watakuwepo pamoja Mlimani City? We kama wewe
Nimesikia vizuri, nimesikia furaha kwa sababu Nasibu amemchukua Zuchu kama ni msanii wake na amempromote na mpaka leo Zuchu amekuwa msanii mkubwa. Ni kitu ambacho mimi kwangu ni kitu kizuri tu kwa kweli. Ni mtu ambaye ametoa support kubwa. Ukiangalia Zuchu ni msichana mwenzetu, ni mwanamke, sasa hivi amekuwa. Kwa hiyo na imani Zuchu sasa hivi anaenda kimataifa na yeye yani. Sio tena wa kibongo bongo. Yeah, sio level hizo yani, umeelewa eh? Yeah.
Wanjala ni kungwi, Wanjala wadada wote wa mjini lazima wapitie kwako uwafunde ili mradi wakaishi vizuri kwenye ndoa zao. Zuchu kapita mikononi mwako?
Zuchu mwari wangu na yeye ananiita mimi somo wa dunia. Yes. Zuchu ni mwari wangu na Zuchu nampenda kwa sababu Zuchu ana respect, ana adabu, umeelewa, na pia Zuchu anajitambua. Yeah, namkubali na nampenda sana.
Vipi kwenye kumpampa mafunzo umemwona binti wa namna gani yeye?
Yaliyomo yamo mashallah. Zuchu kaiva alhamdulillah. Na mpaka leo namuona Zuchu bado yuko kwenye ubora kiwango kile kile ambacho kama cha somo. Zuchu yuko complete. Hana mbaya mbaya.
Kwani mwalimu mzuri anatakiwa aweje?
Mwalimu mzuri kwanza awe na nidhamu, awe anajitambua. Mwalimu mzuri asiwe anadanga ovyo. Mwalimu mzuri awe na mitikasi yake, mwalimu mzuri awe na nyumba yake, mwalimu mzuri awe na gari yake, mwalimu mzuri awe na hela zake yeye mwenyewe, sio hela za kutegemea madanga. Huyo ndio mwali aliokamilika. Au wengine sasa akishakuwa na mara anachepuka, huyo anakuwa mwalimu alikwa. Zuchu yuko complete.
Hana mambo mengi.
Ana kazi mbovu. Yeah.
Na sisi unajua tunamuona jinsi anavyocheza cheza vile. Kuna watu, kuna vitu wakiviona kwenye video wanaulizana vipi ndo vilivyo hivi kama kungwi.
Why not? Yaliyomo yamo kama yote yani. Vile vile unavyoona ndio yuko vile yani.
Watu wanavyosema kwamba watu wapo pamoja kimapenzi. Wewe rafiki yako Diamond, lakini pia Zuchu mwali wako.
Yani, ila mimi nachotambua najua kwamba yule ni bosi wake. Kwa hiyo hata kama itatokea mimi kwangu pambe tu. Sio shida zetu wala sio shida zangu wala sio shida zao. Wayaache.
Harusi hapa vigodoro akuachie wewe.
Pambe, hivyo ni mtoto wa kike na Diamond ni mtoto wa kiume. Unajua hivi vitu Mwenyezi Mungu ndo anakutanisha. Leo hii tunaweza tukawa sisi ni marafiki, mwisho wa siku tukaja tukawa wapenzi. Ni vitu vya kawaida sana katika jamii. Kwa hiyo watu wasivichukulie kwamba labda mtu fulani atakuwa amefeli. Mimi naona kwangu mimi kwa upande wangu kama somo, mi pambe tu.
Waoane hata kesho.
Ai, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, jambo la kheri.
Basi mwache akapumzike bwana.
Haya, asanteni.